Wanasema aende one term, one term, one term, one term. Si ndio? Mimi niseme nikimaliza, kwa sababu niko hapa Kajiado siku 3, ziara ya kisiasa ya kupanga siasa ya Kajiado na kupanga vile watu ya Kajiado watakuwa ndani ya serikali next year. Ndio tupange mambo yao. The people of Kajiado must be and will be in the next administration. I'm here for 3 days. Nikitoka hapa naenda mpaka Loitoktok, niende nipange siasa ya huko. Nikae na wazee, kae na wamama, kae na watu ya Mungu, tupangane. Kwa sababu tukikosa kujipanga vizuri tutapata matatizo. Kwa hivyo tuko hapa siku 3, tupange siasa yetu, tupange kesho yetu. Mimi nataka kuhakikishia watu ya Kajiado, mkinipatia nafasi next year, jua hayo maneno tumesema tutazingatia. Tutaregesha masomo ya bure ya shule ya msingi tulipewa na Rais Mwai Kibaki. Pia mambo ya Linda Mama na Edu Afya tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta tutalegesha. Mambo ya ng'ombe tutashughulikia, tutafute soko katika nchi za nje na tutengeneze slaughterhouses ya kusaidia Wamaa. Lazima tuweke pesa ya kutosha katika Agricultural Finance Corporation ya kusaidia watu wetu wakati wa kiangazi. Sana sana lazima wale mtanichagulia tufanye kazi na hawa. Tuongeze shule za boarding ya girl child, wasichana wa kike wapate shule za kutosha za boarding schools hapa Kajiado. Na juu ya hayo lazima tutachimba mabawa ya kuhakikisha tuko na maji ya kutosha ya mifugo na ya binadamu. Na sana sana watu ya Kajiado wapate heshima yao, washirikishwe kikamilifu, wapewe kiti katika baraza la mawaziri, wapewe makatibu, wapewe mabalozi, kwa sababu watu ya Kajiado wamesoma vizuri na ni wafanyikazi, na hasa watasaidia mimi sana katika security sector. Hii security sector inataka mtu amekomaa kama Saitoti ama General Nkaissery. Huyu William Ruto amechukua, amepatia mtoto ambaye ako excited. Kazi yake ni kununua viatu na saa na mshipi, saa ile watu wa Kenya wanauawa. Sasa pale Northeastern, Duale amepanga furugu kupiganisha jamii ya Wasomali na Wakamba, ati ndio Wakamba wafukuzwe Garissa, ndio wasiangushe gavana wa UDA. Hii maneno yote tunajua ya kwamba wanachokora Wakamba, ndio Wakamba wakasirike, walipishe kisasi, ndio Aden Duale afukuze Wakamba wako Garissa, kwa sababu Wakamba ni wengi na ndio wataamua nani atakuwa governor na senator wa Garissa. Hayo maneno yote tunajua, lakini yule waziri amepewa Kipchumba Murkomen ndio mwenye kupanga goons katika Jamhuri ya Kenya, ndio mwenye kupanga vile usalama utazoroteka, ndio mwenye kupeana passports kwa magaidi ya kitaifa, wale wakora ya Sudan ambayo wamepewa international sanctions, Murkomen amewapatia diplomatic passports. Yule Hemedti na mabibi yake 4 wako na diplomatic passport ya Kenya. Amewapangia nyumba pale Ruda inalindwa na GSU. This Murkomen is the greatest embarrassment to the security sector since independence. Lakini hakuna shida, si watafuatana nyumbani na Kasongo, wataenda one way. I want to ask the Maa Nation to work with me closely. I want to work with them closely too, and they will be of very great use kwa serikali yangu, katika majeshi, katika polisi, katika National Intelligence Service. The Maa community is a loyal community. They are great public servants. They are loyal people to their country. They can be depended upon to govern this country. And I want to work with the Maa Nation. Na hiyo ndio ombi langu. Mimi nimeshukuru sana, nafikiri nimesema ya kutosha. Haya, asante sana. Mimi sitaki nipitishe hapo. Si mumeona Reverend Dorcas mke wangu? Mimi nimemwambia.